Upande wa serikali umeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuwa bado inawatafuta raia wanne wa Msumbiji na mmoja wa Afrika Kusini wanaodaiwa kumteka nyara mfanyabiashara Mohammed Dewji maarufu kama Mo. Mshtakiwa mmoja ambaye ni dereva taksi na mkazi wa Tegeta, Mousa Twaleb mwenye umri wa miaka 46 tayari alishafikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yake mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza Hakimu Shaidi kwamba upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na wanaendelea kuwasaka washtakiwa wengine watano. Baada ya kuelezwa hayo, Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 3 mwaka huu 2019. Awali Hakimu Shaidi alitoa hati ya kuwakamata washtakiwa hao ambao ni Phila Tshabalala raia wa Afrika Kusini, Henrique Simbine, Daniel Manchice, Issac Tomo na Zacarious Junior, wote raia wa Msumbiji. Katika kesi hiyo inadaiwa Mei Mosi na Oktoba 10, 2018 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na Johannesburg, Afrika Kusini, kwa makusudi washtakiwa wote kwa pamoja waliendesha genge la uhalifu. Pia inadaiwa Julai 10 mwaka jana maeneo ya Mbezi Beach wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam, Twalibu alitakatisha fedha ambazo ni shilingi milioni 8 wakati akijua fedha hizo ni kosa la kushiriki genge la uhalifu na makosa ya kupanga. Mo alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka jana alfajiri maeneo ya hoteli ya Colosseum wakati akienda kufanya mazoezi na alipatikana Oktoba 20 mwaka huo huo katika eneo la Gymkhana. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia mitandao yetu mingine Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipota kwa nguvu Mikandaba.